Sasa wife, kama vile tulivyoongea ndani, mimi naondoka.
Sawa. Sawa.
Alafu naomba zile pesa nilizokuachia, naomba uzitumie kwa utaratibu.
Sawa mume wangu.
Maana kabla siku mbili tatu unanipigia simu, wiki haijaisha, tafadhali.
Siwezi, ile inatosha kabisa.
Kweli?
Kweli ile inatosha.
Maana wewe ukaliaje mimi wiki ya kwanza ya pili simu. Mume wangu hela imeisha.
Siwezi kukupigia.
Sio unazipeleka au unahonga hivi?
Amna.
Eh?
Nitamuunga nani sasa?
Wewe.
Amna.
Alafu kingine, naomba nakuacha nyumbani, naomba ubaki nyumbani. Si nakuja nyumbani nakuta mlango umefungwa, wewe haupo.
Hapana.
Tutagombana.
Siwezi kutoka.
Alafu nimesahau simu yangu.
Sawa simu.
Naomba niachie simu yangu.
Ndio.
Nimeshapigia simu tena.
Uwe makini huko unapoenda mume wangu.
Sijali. Ila lakini haina shida.
Bye.
Bye.
Nikutakie safari njema.
Naomba kukisi. Naomba nataka kukisi. Nataka kukisi kama Mhindi.
Asante mume wangu.
Haya, poa.
Bye.
Sasa
Salama kwema?
mzima ndio unaenda saluni au unatoka saluni?
Mzima. Ndo nimetoka.
Ah, umependeza sana.
Asante.
Umetumia shilingi ngapi?
30,000.
30,000 tu.
Asante.
Hii hapa tafanya nawe.
Asante sana.
Usijali. Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti. Ah, una jina kama la mama yangu.
Kweli?
Safi, yani hivyo hivyo kabisa. Ah, umependeza sana. Kweli kabisa.
Vizuri.
Sasa Feti, samahani sana kama nitakukwaza, lakini itabidi imenibidi tu nikwambie. Yaani sio siri, nimevutiwa sana na wewe. Yaani tu bora niwe mkweli na niwe mwazi, nisi pinde pinde kona kona, yaani niende moja kwa moja kwa mimi nakuhitaji Feti.
Hivyo ulivyo huna mke kweli?
Mke naye, mke naye.
Hapana.
Hapana Feti, usinifanyie hivyo. Mimi nakuhitaji sana wewe. Alafu usijali kuhusu mke wangu. Yaani mimi wewe kama kweli ukikubali kuwa na mimi, yule mimi namtimua.
Kweli?
Ah, maana ni mapema sana. Yaani kwanza huyo mke wangu ungemuona? Ah, yaani kwako aingia hata kidogo.
We.
Tipwa tipwa bonge, yani hata hatari ingika. Huyu mtoto angalia kijola kimekutosha vizuri, mtoto umempendeza kabisa wewe. Sasa mimi bonge la nini? Ukimwona mke wangu, yani bonge, yani bonge bonge hata la nini hata nifai mimi bwana. Mwewe unaona sababu kuna matunzo bonge bonge la nini?
Kabisa?
Ah. Wewe nikubalie afu uone. Namtoa pale, mimi na nyumba nzuri, mjengo wa uhakika ambao unatakiwa ukae wewe.
Wacha.
Yani swala pesa ni kila kitu hapo, usijali vitu vidogo vidogo hivyo. Ah, mimi kwangu imeisha. Yaani wewe nikubalie tu basi.
Basi sawa, hamna shida.
Kweli?
Kweli? Kweli.
Sasa simu hapa nimeacha kwenye gari na simu moja imezima chaji. Nikupatie namba yangu unipigie, sawa?
Sawa.
Mimi nakuhitaji kweli Feti. Sawa?
Sawa.
Andika 0755
07 5
55 99 90, sorry, 90 31 66.
99 90 31 66. Sawa, nitakutafuta.
Nipigie hii nione namba yako. Then baada ya hapo nataka siku tukutane, tupange vizuri. Tukishapanga vizuri, yani mimi nakutaka wewe uje pale, yule atoke pale.
Sawa.
Si umenielewa?
Asante.
Basi usiniangushe.
Sawa, usijali.
Sawa mama.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Samahani, nilikuwa ninaomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Unisaidie na kahifadhi.
Nikusaidie hifadhi?
Ndio, nisaidie na hifadhi japo hiyo siku moja.
Wewe umesikia mimi na hifadhi watu hapa? Kwa hiyo nikusaidia leo siku moja hifadhi, afu kesho unaenda kuhifadhika wapi?
Labda nitapata pahali pengine pa kulala ama nitapata kakazi kakufanya.
Yaani leo tu kesho upate kazi. Wewe una akili vizuri wewe? Eh?
Ndio, nina akili.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka nchi ya jirani.
Nchi ya jirani wapi?
Kenya.
Umetoka Kenya?
Ndio.
Kutoka Kenya mpaka hapa wewe umefika vipi yani? Umetembea kwa mguu, umepanda ndege, umepanda treni, umepanda basi, umepanda pikipiki, umepanda bodaboda au baskeli?
Nimekuja kwa mguu.
Eh?
Na hata ninapokuambia sijui niko wapi.
Yaani umetembea na mguu kutoka Kenya mpaka hapa?
Ndio.
Hujui uko wapi? Yaani hapa ina maana mpaka hapa ulipo hujui uko wapi?
Ndio, sijui niko wapi.
Wewe una akili vizuri timamu kichwani?
Sio, nina akili, nina akili mimi.
Wewe unajua unaongea na nani sasa hivi?
Hapana.
Wewe unaona nimeshuka kwenye nini pale?
Nimeshuka kwenye gari.
Unajua mfukoni nina nini hapa?
Hapana.
Unanijua mimi vizuri? Sasa kwa unaona watu unawakimbilia kimbilia. Unafikia mimi nasaidia watu? Eh?
Hapana, nilikuwa nataka msaada wako,
Msaada wako nikwambia mimi wewe usinipigie. Mtoto wewe una akili vizuri timamu wewe kichwani?
Nilikuwa nakuomba unisaidie.
Unajua nyinyi ndio mnakuwa mapanya lori mnakuja kukaba kaba watu njiani. Potea kwa mbele ya macho yangu, sitakuona.
Nilikuwa nakuomba unisaidie.
Mimi sisaidii watoto yatima. Wewe vipi wewe? Angalia kwanza ulivyopauka, sio unacheza vanga njiani njia nzima huko. Angalia kiswahili chako, nafikiri shuka la mashine. Unakuja umevaa vindi, yani ese. Hata hichi kibegi umeweka nini huko? Ni mnaweka kama panga nyipanya lori huko.
Ni nguo.
Toka bana. Hebu toka bana. Msaada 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 una mimi nakwambia nasaidia saidia watu ovyo mimi. Tena siku nyingine ukiniona mimi wewe nipitie mbali, umenielewa?
Shoga.
Niambie vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima za wewe?
Leo umepumzika shoga yangu.
Ah, nipo tu.
Hata simu.
Shoga yangu yacha na mambo mengi sasa hivi.
Mambo gani tena?
Shoga yangu, kuna mwanaume nimempata kwanza.
Yupi?
Mwanaume ana miji hela dada. Unajua ana hela?
Wacha.
Yaani huyo mwanaume ana hela. Hapo kila ninachoomba dada napewa. Sasa ninachotaka mimi, nataka unisaidie kitu hiki. Unipeleke kwa mtaalamu. Nataka kila nitakachomwambia azidi kunipa mara mbili ya hapo.
Hapo umefika.
We.
Kwa hilo kuna bibi mmoja yupo huko mitaa huko juu.
Kweli?
Huyo kiboko.
Una uhakika shoga yangu?
Uniamini mimi shoga yako?
Ila nakuamini.
Mimi sifeli kwenye mambo.
Nakuamini?
Mimi mwenyewe kazi yangu kale ka nyumbani. Kapo hapa.
We. Wacha.
Akafurukuti.
Shoga yangu nipeleke.
Hata usiwaze ukiwa sawa nipigie.
Nipeleke shoga yangu, nataka nikatambe pale nikifika, eh? Mimi ndo mother house, si unajua tena.
Wacha wewe. Wewe tena.
Shoga yangu, yaani ndo nakutaka. Sawa.
Mimi nijisikia tu nije kutembelea shoga yangu.
Karibu mwaya.
Asante.
Aya.
Oh, yeah. Yatapita matatizo yatakwisha. Yeah. Huku mtani kusaliti wa mapenzi na ndo umejaa, vipo vingi vya kushea so mapenzi, ila wao wanashea. Mwisho wa siku waroganana, kwa mganga waendeana, na vipo vya kushea so mapenzi. Binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa, dhulma miksa vipigo, sanani atanitetea, ni dhulma miksa vipigo.
Yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita.
Oh, na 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 na. Kwa imani, kwa imani sote tulikuamini, mali za mirathi kwako tukakabidhi, nawe ukazifanya zako vibaya ukazitumia. Sasa una lolote, nasa tuna chochote, wewe una lolote, nasi hatuna chochote. Binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa, dhulma miksa vipigo, sanani atanitetea, ni dhulma miksa vipigo.
Yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita, yana mwisho, yatapita.
Yote matatizo.
Mimi ndo naondoka basi.
Ndo naondoka.
Eh.
Sawa.
Ila ile swala tuliongea ndani ile, sawa?
Sawa.
Usikuja kukaa kwa sawa?
Nitakuja.
Kwa nalo makini basi.
Sawa.
Tunafanyia mpango hapa, likishakaa sawa kila kitu. Tahamia hapo sawa mama.
Sawa.
Uje kweli bwana, swala ndio unakuja afu unakuja kunizingua.
Nakuja.
Kweli kabisa. Uje.
Kuja.
Kweli.
Kweli.
Ila leo nimeenjoy sana. Tupo na vitu wewe. Umejifunza wapi? Eh? Ah, unajua natamani hata sitaki hata kuondoka, nisi nirudi tena ndani.
Wewe nenda.
Ah.
Ba uende. Sinakuja huko ka enjoy zaidi.
Unakuja unachelewa bwana, njoo bwana. Ah, mimi bwana ile bonge lile. Ah, tipa tipa la nini ile hatari juu chochote kile.
So nidanganye alafu nikija huko usinitimue.
Kwa vitu vonipa leo hivi.
Nitimue kweli?
Kwa vitu vile nafikiri mimi na tipa tipa la nini mile.
Bye baby. Mtaki nikubusu, unaogopa? Au una jamaa yako hapa mtaani? Mbona unakataa sasa?
Hamna.
Unaanza kunipa wasiwasi ujue. Haya.
Nesi, funga mlango.
Bibi, shikamoo.
Marahaba wanangu.
Shikamoo.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Hatujambo.
Kwema huko mlikotoka?
Kwema tu.
Karibuni.
Asante.
Sasa bibi, nimerudi tena kwa awamu nyingine, ila leo nimemleta huyu rafiki yangu ana shida, nilikuwa naomba umsaidie,
Sawa. Nitamsaidia.
ila shida yake atakuelezea mwenyewe.
Sawa.
Bwana bibi, mimi nimekuja na shida. Kuna mwanaume nimempata.
Sawa.
Huyo mwanaume ana mali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie nimiliki mimi peke yangu, ikiwezekana mali zake zote anipe mimi.
Sawa, nitakusaidia mwanangu.
Sawa.
Haya, ngoja niangalie kwanza, niite watu wangu niangalie.
Sawa.
Sawa. Sasa hapa mwanangu, nimeangalia, nimeambia wewe ni, nimeona sawa, wewe ni mke wa mtu. Sawa.
Sawa, ni kweli bibi. Lakini mimi mume wangu nampenda, ila huyo mwingine nataka hela tu.
Unataka kuhudumie?
Ndio.
Sawa. Sasa hapa ngoja kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa nitakavyokupa hiyo dawa nyingine utamwekea kwenye mboga, nyingine utaweka kwenye chai, chakula unavyopika unamwekea pale kwenye chakula.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya. Kwa mwanangu utafanikiwa. Sasa hii nakupa hii hapa. Hii. Utaenda kumwekea kwenye chai na chakula.
Sawa.
Alafu utaenda kununua na nyama. Unaivaa unaweka kwenye chupi huku chini huku siku 7.
Sawa.
Ukishamweka siku 7 afu baadaye utakuja kumwekea kwenye nini? Kwenye mboga. Sawa mwanangu?
Sawa.
Sasa utafanikiwa, utakapofanikiwa usinisahau.
Sawa bibi.
Sawa. Kwa hiyo hapo unaweka nani kichuma nani hapa kichumvi ya dawa. Sadaka sadaka lazima uweke kwa sadaka. Haya, asante mwanangu.
Bibi, tunashukuru.
Haya, asanteni.
Asante.
Haya.
Naomba nikatie nyama nusu. Usinipunje.
Sijali. Nataka nyama nzuri
Sawa.
wenyewe Wanam Bucha.
Sawa. Sawa kaka.
Kwa usijali. Sasa tukatekate.
Eh, usikate.
Okay, poa. Noti hapo. Sawa, changu itakuja kupotea.
Sasa baby, unajua nimekuja nimeshaaga kule nyumbani kwamba naenda safari, lakini kwa kweli sijaondoka safari, nipo kwako. Sasa sijajua eti ile kodi hapa nimekulipia lini?
Muda mrefu, lakini nahisi mwezi ujao itakuwa imeisha.
Inaisha eh? Basi naomba unikumbushe baada ya siku mbili tatu hivi nikumbushe ili tuweze kuilipa.
Kwa hiyo mkeo umemwaga hivi?
Yes, nimwambia naenda Arusha. Unajua mimi kazi yetu za kusafiri safiri. Kwa hiyo nimwambia naenda Arusha, lakini nadhani safari imeishia kwako.
Hata nataka kupigia maybe video call.
Kwa kweli simu nitaiweka kindege.
Hiyo mbaya.
Mbaya tena? Naweka simu kindege.
Kwa hiyo tukutane mimi
Yeah. Au
Tuaminifu.
umeona? Mwenyewe nitaenjoy.
Niambie.
Shwari.
Poa safari.
Ah, shapoa.
Shikamoo.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu, nikuhudumie nini?
Ilikuwa dada nakuomba unisaidie nipate chakula nile.
Chakula.
Nakuomba.
Ongea na mama.
Mimi tokea jana mimi sijakula, sina ndugu, sina jamaa hapa.
Sawa kaka, ongea na mama yule pale.
Nimekuja. Niongea naye huyo. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo mama. Samahani, nilikuwa nakuomba unisaidie nipate chakula na mimi japo riziki kidogo tu nile. Tongea jana mimi sijakula. Nimelala hivyo hivyo, nimeamka hivyo hivyo mpaka sasa hivi unavyoniona sijakula, nasikia njaa.
Sawa.
Sina ndugu, sina jamaa hapa, nimekuja tu.
Sawa. Kwa hiyo hicho chakula unataka nikusaidie bure?
Unisaidie bure, hata vyombo mimi nitaosha.
Hata vyombo utaosha eh? Osha vyombo hivyo.
Eti
Osha. Maana hii hali nayo kusema utaujua.
Asante sana mama yangu, asante.
Haya.
Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie.
Amina.
Maliza.
Maliza.
Mm.
Haya.
Mama, asante. Asante na kushukuru mama yangu. Mwenyezi Mungu akujalie.
Amina, amina.
Asante.
Jamani, hela mbona hamna nyingi?
Nini hamna?
Umechukua hela?
Hela.
Eh, hamna huko.
Au mvulana?
Labda hebu mnitie. Kaka wewe.
Nimefanyaje kwani jamani mimi?
Twende unaitwa wizi tu.
Nimeiba nini mimi?
Hapo tu.
Wizi umezidi. Yaani tukuogeshe kabisa ile huo wizi tu isake.
Mama huyu hapa. Fanyie baba.
Jamani, kwani nimefanya nini mimi?
Wewe unajua ulichokifanya, unajua ulichokifanya.
Mwizi!
Unataka kutuharibia ugali tu hapa.
Watu kama nyinyi ndio wamsaidiwaji.
Nimefanya nini? Kwani makosa yangu yako wapi? Naomba mniambie, kwani nimekosea nini?
Umeiba?
Makosa yako hujui.
Nimeiba nini?
Umeiba hela.
Umeiba hela.
Ah, jamani, mimi sina tabia hiyo mbona?
Yaani kukusaidia kote tu kule. Una tafadhila wewe.
Haki ya Mungu mimi sijachukua.
Una shukrani wewe.
Haki ya Mungu vile mimi sijachukua. Sijachukua kitu mimi mama, mimi sijachukua kitu.
Hujachukua nani kaiba sasa? Nani kaiba?
Waambie mimi sijachukua kitu mama. Mama, nakuomba uambie mimi sijachukua kitu mama.
Kuna hela mwanangu hapa sioni.
Umeiba.
Na wauliza wanasema wao hawajachukua. Na wewe ndio umekuja hapa.
Mama, haki ya Mungu mimi sijachukua kitu mama.
Sasa chiwe mwanangu. Msacha hapo na mifuko mingi, hebu tumsache.
Ngoja kwanza.
Haiwezekani.
Sijafanya kitu.
Wizi tu. Hebu geuka hivi bwana wewe.
Mimi sijafanya kitu jamani.
Wizi tu.
Mbona mnanionea?
Saidiwana.
Mimi sijafanya kitu mimi.
Watu wengine mnasaidiwa lakini bado wezi.
Wewe peka wapi hela?
Hapana, mimi si nimeondoka sasa hivi, mimi nimechukua hela wapi mama? Sio ulikuwa umekaa hapo, mbona unanionea mimi?
Mbona wewe unaondoka hela mama anasearch hamna hela.
Utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Mimi ndo nitakula.
Basi ngoja nikuandalie chakula.
Kwanza samahani kabla hujaandaa chakula. Hapa unakaa peke yako?
Ndio.
Peke yako kabisa nyumba yote.
Kuwa na amani.
Maana bwana mimi ugomvi siwezi.
Usijali mpenzi wangu, kuwa na amani. Ngoja nikuandalie chakula.
Kwa hiyo niwe na amani kweli.
Ndio.
Maana nikiangalia madirisha yote yamefungwa, mikufu.
Hata usijali.
Mikufu wa kwanza mimi nauza mimi nani kwa mimi humua nimekuja kuleta vinani vifaa fulani.
Usijali mpenzi wangu.
Haya bwana. Kwa hiyo niwe na amani tu.
Ndio.
Kwa hiyo nikae nijiachie tu.
Jiachie.
Mambo haya. Mtoto linakwambia uko peke yako. Kumbe wewe unaanza umenunua kochi, unaweza kununua TV. Wewe umenunua redio, unaweza kununua deki. Lakini vyote unavyo umenunua wewe. Unaibiwa. Sema naishi naye kwa akili. Mimi sina akili nyingi.
Mtoto kaja, unataka kula ndo ule au ule ndo ule. Ah! Sababu mimi Mungu anipe nini? Kwa watu kumbe. Subiri mtoto.
Mpenzi, hamia hapa ule. Hamia kiti hiki hapa ule. Karibu.
Vitu hivyo.
Karibu mume wangu.
Wote peke yangu.
Karibu. Ndio. Karibu.
Kama
Niko vizuri mimi.
wewe upo vizuri kila sehemu, tamu kila sehemu.
Eh.
Ah. Wewe yaani wewe unataka mimi kunichanganya. Yaani wale ni kule ni msahau kabisa bonge.
Na ndo lengo langu.
Ndio lengo lako. Yaani bonge ni msahau kabisa kwenye akili yangu.
Kabisa.
Na mambo haya lazima nimsahau.
Nataka mimi ndo nije huko nikupikie.
Yaani ule mpango kama kawaida. Sawa. Yaani kama tulivyoongea siku ile kule, unajua. Mtoto ajue vile vitu vya siku ile kama feni.
Niko vizuri.
Umezidi hadi feni.
Yaani niko vizuri.
Mtoto umependeza kila sekta. Sasa mimi nataka yani yule pale aondoke. Lakini kuondoka kwake wewe utakuja pale. Sio umenielewa? Ukija yani mambo afanye yatafanyika pale, yule lazima yani yule ndo akanimtimue. Mimi siwezi kukaa na mwanamke wewe na tipo tipo la nini lile bwana, mwanamke mnene akilala ndo kalala.
Usijali, mimi nakuja.
No, kama fuko la mahindi bwana. Wewe mwanamke bwana kipotabo, mwanamke ile ana manjonjo, mwanamke anahangaika.
Kama mimi.
Sasa vitu kama hivi. Unafikiri mimi namna hii saizi nitakuwa ni hapa lakini nimekuja hapa.
Nice.
Lakini mtu wangu fanya sasa, unajua mimi hata kazi naweza nikaacha unajua.
Hauwezi kuacha.
Ah. Sio kwa vitu adimu unavyonipa unajua mtoto. Unanichanganya unajua mimi akili yangu.
Yaani nikija huko sasa nitakupa zaidi ya hivi ninavyokupa huko.
Wewe.
Kweli?
Niambie koma.
Kweli, yaani wewe subiri.
Yaani kuna vitu adimu zaidi ya hivi.
Kabisa.
Mwana marehemu mimi. Nitazidi kuwa kama kifutu vile sasa. Nacha nitanenepa, maana sasa nitakuwa na wasiwasi gani? Wewe ni upige mpunga. Kwa kweli huu umepika uko yaani wakati unapika chakula uko ukoje? Mavazi yako ulovaa.
Yaani sikuvaa nguo kwanza.
Eh?
Yaani nimekikalia.
Yaani chakula umepika kama ulivyozaliwa?
Ndio.
Wewe mtoto wewe jamani.
Wewe unakionaje?
Jamani Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Kuna watu kawaumba. Na mimi nachoshukuru Mungu, mimi sijawahi kukosea.
Uko vizuri?
Na wewe tipo tipo yule. Nafikiri mimi nampenda? Ah, simpendi.
Umpenda.
Hapana.
Kwanza ulimwolea nini?
Unajua kwenye maisha sometimes unajua kukosea vitu vyote, kukosea ni kuchagua.
Kweli.
Ile ilikuwa bahati mbaya tu. Wazungu wasema mistake.
Eh.
Ehe, ile ilikuwa mistake. Lakini siwezi kurudia tena makosa. Ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi.
Kweli.
Chakula mtamu.
Mambo yangu haya.
Yaani mtoto kila sehemu mtamu.
Niko vizuri kwa kweli.
Ah.
Yaani safari hii nafikisha hadi nimehamia huko.
Kule kabisa. Na vitu hivi bado hujakula kabisa.
Nje nikupikie.
Ah, tamu. Ngoja tu nimalizie hapa. Nikale hicho chakula kingine maana. So mchezani kama ndani kiko mbele sana.
Ni tamu.
Chakula kitamu sana. Chakula kitamu wewe mtamu na.
Yaani niko vizuri sekta zote.
Na Sasa mimi nafikiri bonge wa nini? Mwanamke kaa tembo, tampeleka wapi?
Na utamsahau.
Sio simsahau, yaani sio kumsahau tu, unamfukuza kabisa. Unasema kumsahau.
Eti
Aha. Ni wa nini sasa? Mtoto anakuambia, baby, sekta zote mimi naweza. Ah! Mwanaume sijawahi kukosea. Yaani kila kitu changu nakuwa. Yaani test tu. Niambie.
niko tayari.
Eh? Mtoto anakuambia nipo tayari.
Yaani mimi nakusubiria wewe.
Kweli? Aje usinifanyie hivyo mwenzio.
Kweli.
Mimi nimezaliwa ujue.
Hautaki.
Na naanza kukataa sasa ilivyokuwa tamu.
Basi twende. Twende.
Samahani brother.
Naam.
Nakuomba unisaidie.
Nisaidie nini?
Unisaidie japo na kazi ama unipe 1000 niende nikale.
Kwanza una heshima. Unatakiwa kwanza unisalimie. Unatokea wapi?
Natokea Kenya.
Wewe unakaa kibaka, kaa chini kwanza. Unatokea wapi?
Natokea Kenya.
Ndio Kenya.
Eh.
Kwa hapo una kitu gani mfukoni?
Sina chochote.
Ni chochote.
Sina chochote brother mimi.
Yaani makoba huu ni urani, hiyo ndio huu yenyewe.
Sina chochote mimi brother.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Kenya.
Wewe muone.
Ah.
Ah. Sepa. Ondoka. Sepa. Sisi. One hii ndio wenyewe. Wow.
Vipi?
Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda hapo mara moja.
Ah, huo mchezo mimi siupendi. Unajua kuna uni wengi huko. Ah.
Hamna bwana, usijali.
Sijali vipi bwana, unajua mimi nakuonea wivu sana ujue.
Usiwe na wivu bwana.
Sasa sipokuonea wivu nitamwonea wivu nani sasa?
Usijali, mimi siwezi kuacha.
Hai lakini masia mimi na faidi ya mtoto huyu. Mwanaume na faidi la sana mimi. Ah.
Niambie.
Sasa nakumbuka ule mpango tuliupanga.
Nakumbuka.
Unakumbuka vizuri?
Ndio nakumbuka.
Sasa muda wake umefika kufanya ile jambo. Sawa?
Sawa.
Hapa unatakiwa sasa uje kuishi pale nyumbani.
Sawa, nitakuja.
Utakuja kweli?
Ndio nakuja.
Nakuja kuishi pale yani. Unatakiwa ni wewe pale yani. Yaani mimi nikienda pale namwambia mke wangu bwana huyu ni ndugu yangu. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo unakuwa tunakaa pale unajua mimi ndugu yangu.
Eh.
Kumbe nyuma ya pazia mambo yetu yanaendelea. Ah. Mimi mwanaume na faidi mimi. Ah, salamu mwaka huu wangu.
Yeah.
Hivi watu wanajua kama mimi na faidi?
Unajua usiwaambie.
Kwanza sikiza nikwambie. Kuna wewe unaogopa, unamuogopa yule bonge?
Na hata simuogopi.
Ana lolote ule mwili tu la kutisha nini wewe? Yaani kwa taifa masia pale unamtimua kabisa unabaki ono kwa mazao.
Usijali.
Sawa mama.
Sawa.
Sasa twende wote au wewe utakuja baadaye nikikupigia simu?
Tangulia alafu mimi nitakuja.
Utakuja kweli?
Ndio nakuja.
Usinizingue bwana.
Siwezi kuzingua, atakuja.
Kweli?
Kweli.
Ah baby basi mimi naondoka. Au usiende?
Nenda.
Ah mimi nabaki bwana.
Ah, nenda bwana.
Siendi bwana mimi. Lakini na faidi jamani. Bye baby.
Ah, baadaye. Ah, baadaye.
Mwanaume na faidi mimi.
Ah, oh, yeah. Yatapita matatizo yatakwisha. Yeah. Huku mtani kusaliti wa mapenzi na ndume
Dada, samahani.
vipo vingi vya kushea so mapenzi, ila wao wanashea, mwisho siku
Tusaidie. Japo na hifadhi ya kulala tu dadangu, nitakushukuru ukinisaidia kwa hiki.
Kwani umetoka wapi?
waroganana, kwa mganga waendeana, vipo vya kushea so mapenzi,
Mimi natokea Kenya.
Na hapa umefikaje da?
binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa,
Nilitembea tu kwa mguu.
Nikiwa natafuta kazi.
Na mbona umeloa hivi?
Dadangu. Acha tu, ni binadamu tu na roho mbaya zao. Wamenisaidia, mwisho wa siku wananiambia mimi ni mwizi. Wamenipiga na kunimwagia maji.
Pole sana mdogo wangu. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Japo na hifadhi tu ya kulala, ama unisaidie japo na 1000.
Mimi 1000 naweza nikakusaidia, ila haitokusaidia chochote. Labda msaada wa haraka nikupeleke kwa mume wangu, anaweza kukusaidia akakupata kazi ya kufanya.
Ukinifanyia hivyo nitakushukuru sana dadangu. Nitakushukuru sana sana, tena zaidi ya sana.
Hamna shida mdogo wangu. Basi twende, mume wangu anaweza kupata chumba ukaanza maisha.
Nitakushukuru sana dadangu.
Basi twende nyumbani.
Una lolote na si hatuna chochote. Binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa.
Bibi.
Ndiyo mume wangu.
Naona umebaizi.
Nimetulia zangu hapa, si unajua tena.
Unaangalia TV au unajiangalia?
Naangalia TV.
Habari zako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Umetulia.
Nimetulia mume wangu. Za huko?
Alhamdulillah, nashukuru.
Niambie.
Sijui nyinyi mmeshindaje?
Salama kabisa kama unavyotuona hapa tumetulia tu.
Dada, vipi kwema?
Kwema kaka, shikamoo.
Habari za leo.
Salama za kwako?
Umetulia unaangalia TV kidogo. Kazi yako ushamaliza tayari.
Mhm. Nimemaliza.
Sasa mama,
Mhm.
kuna swala ambalo tuliongea unakumbuka? Nikwambia tunaweza kupata mgeni.
Nimesahau kidogo, nikumbushe. Mgeni gani?
Sasa unaona nini mama?
Si unajua tena mume wangu, mambo mengi.
Mambo mengi haya.
Mambo mengi, si wajua tena mara leo hili kesho hili.
Sasa yule mdogo wangu yule nilikwambia atakuja hapa.
Mhm.
Nahisi leo hii atafika. Sio muda. Sababu niliongea naye kwenye simu, leo atakuja.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Mpokee, uishi naye vizuri pia.
Haina shida. Si unajua mke wako anaga baya.
Najua una roho.
Na mimi sina baya.
Nasemaga ndugu wa mume ananongwa lakini wewe
Sio wote mume wangu.
alisema nasema wewe unanongwa. Ali. Sema mimi nakujua wewe ukorofi wako sehemu moja, mtu akikuuzi unamkalia.
Aha.
Sio kategemea mloko kumkalia mdogo wangu kwa mwingine kadogo dogo sio.
Haina shida mume wangu, kuwa na amani.
Sawa sio.
Mimi napenda amani.
Basi atakuja sio muda.
Haya poa.
Ukisikia tu geti linagongwa hapo utaenda kufungua.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Mimi nipo ndani basi kidogo.
Sawa.
Nabadilisha nguo.
Haya mume wangu.
Lakini sijui ni nikae.
Kwa nini?
Mke wangu unajua kama mwanaume anafariji vipi?
Mume wangu naye kwa masiara?
Mtaalamu kweli.
Ah, una masiara sana.
Nenda namba zako.
Aisha, kuna mgeni huko.
Karibu.
Wageni. Karibu. Mpaka ndani. Karibu. Asante. Karibu dada. Asante. Sasa hivi salama za huko? Nzuri, kwema. Kwema, karibu. Asante. Niambie habari za huko. Salama. Karibu kae. Asante, nishakaribia.
Ah. Mgeni kashafika.
Eh, kashafika mlango.
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani.
Nzuri.
Uko poa?
Sijambo za hapa.
Kabisa salama kabisa.
Salama, nashukuru.
Familia.
Sio mbaya.
Nilikwambia mgeni anakuja. Mgeni kashafika. Huyu ni mdogo wangu nilikwambia anakuja. Anaitwa Fatuma. Ila watu wa siku hizi wanapenda kukatisha majina, anajiita Feti. Unaona chuma hiyo?
Nimemuona.
Sasa sisi hapa nikwambie kitu. Sisi mama yetu akuzaa alijifungua.
Da, aise.
Unaona mtoto amekuwa mzuri wewe. Umeona unaona sababu kwa na matunzo.
Mume wangu na maneno.
Chukua hiyo. Sasa nikwambie kitu. Nikwambie. Kama angalia kidogo hata kitu.
Sawa mume wangu,
Basi naenda jikoni kamsaidie dadako maandalizi kidogo.
Haya sawa.
Mimi nafaidi jamani, tuache masiara. Si unajua kushikwa nini, unajua kilichokuleta hapa?
Tashika.
Kushikwa nini kitu? Kwani kushikwa kitu cha ajabu bwana? Si unajua mke kilichokuleta hapa? Unajua kwa kazi ni moja tu, kazi yako moja tu hapa. Hamna mambo mengine. Muda wote mimi nakuja. Sawa, mke mimi nakuja mimi nambo hivi. Acha uoga basi nini? Bwana nini bwana? Kuna nini uoga? Utashikwa unaogopa kushikwa bwana wewe. Kushikwa ndo mwanzo wa nani wewe? Unaogopa, jiachie basi mtoto. Unaona faidi wewe.
Hapo
Ngoja basi kidogo nikakuandalia mazingira kidogo.
asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Kaja na
Za kazi mume wangu.
Nzuri tu mke wangu.
Nimekuja na huyu kijana. Nimekutana naye njiani anaomba msaada. Maana ameniambia hana hata hela ya chakula wala hana sehemu ya kulala. Nimemleta hapa angalau unaweza kumpa hata kazi moja aweze kufanya, aweze kujipatia riziki naye.
Mke wangu, hapa ni mjini. Maana kwa muda mfupi tu umemwamini huyu kijana.
Sio kwamba nimemwamini, anaomba msaada. Nimemleta kwako, labda na wewe unaweza ukamsaidia, maana hapa naona kuna kazi nyingi, unaweza kumpa hata kushona ili naye ajitafutie riziki.
Hapo ndo napokupendeaga mke wangu. Yaani ulikuwa kaa hivyo kwenye akili yangu. Kijana una uzoefu?
Hapana, ila ukinifundisha foundation nitajua. Kila kitu ni hivyo taratibu taratibu.
Oh, basi sawa. Mke wangu, hakuna jambo mimi nalolipinga kutoka kwako. Kijana ataanza kazi.
Itakuwa ni vizuri.
Nimeshakupendea hicho.
Sawa.
Nitakushukuru sana, nitakushukuru sana. Sitokusahau kwenye maisha yangu.
Na hana sehemu ya kulala, tukimpa hata kile chumba hamna shida.
Atalala hapa hapa kwenye chumba hicho. Basi sawa, nimekuelewa mke wangu. Shukrani.
Sasa mimi mume wangu, mimi naondoka, ni hilo tu lilonileta. Basi ningeomba tu niwahi nyumbani.
Ah. Basi wewe wai uandae mazingira. Si unajua hata mimi njaa tena hapa.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Ah, sawa.
Kwa jisikie tu uko nyumbani sawa.
Niambie mume wangu.
Vipi?
Safi.
Tayari ushaandaa mazingira kuna nini?
Nishaandaa.
Basi na nani mwite kisha amchukue mpeleke.
Aisha.
Abe dada, njoo. Abe. Kamuonyeshe chumba chake na dada yako. Haya sawa.
Mbona kaa mbali mke wangu, kaa karibu. Muda wa kuenjoy baba na mama. Sasa mke wangu tena anakalia mbali vipi tena?
Hamna mume wangu.
Vipi?
Safi.
Mama.
Poa.
Unajisikia sasa mgeni bwana huyo? Ishi naye tu vizuri. Si unajua watu wa familia wametoka huko. Ukifanya tu kitu kidogo ataanza kupiga simu nyumbani, itaanza kwa maneno. Na kujua mke wangu hasira zako, mtu akikuza unamkalia. Sasa usije kumkalia.
Mume wangu bwana, hapana.
Mimi sina kujua basi wewe unaga ugomvi. Ila mtu akikuza unamkalia. Si unategemea umri wako.
Ndio hivyo.
Sasa usimfanyie hivyo wifi yako yule.
Haina shida. Sawa.
Wewe ishi naye tu vizuri.
Wewe kuwa na amani kabisa mume wangu.
Leo sasa, leo chakula changu umeniandalia kweli?
Kama kawaida.
Unajua mimi napenda sana ugali na mlenda.
Aha. Nakujua sana mume wangu na ndio maana nishafanya mazingira.
Sasa ngoja akilala vizuri ndio mimi nile, tuendelee na mambo mengine, sawa?
Nimekuelewa mume wangu, haina shida.
Wewe. Njoo. Unaenda.
Naenda kuchukua chaji.
Chaji yako imekuwaje mpaka kwenda kuchukua sasa hivi?
Samahani, nilisahau.
Mbona hujasahau kuvaa nguo? Shenzi, rudi ndani. Shenzi. Yaani kuna mtoto anapenda kuharibu mambo ya watu. Yaani kaja na kumaliza mchezo huyo. Huyu. Shamrejea timing zangu zote na kulala. Na sisi ndio kulala na kukesha, si mtaani sasa kulala tena. Ndio kitu nimekikosa usiku wa leo. Nikanipa vitu.
Dada, samahani lakini kuna kitu nataka nikwambie kuhusu kaka na yule demu aliyokuja.
Niambie. Niambie nakusikiliza.
Ile siku ya kwanza baada ya kuja, nilimwona kaka akimshikashika yule dada. Alafu jana wakati natoka ndani na kuja sebuleni kuchukua chaji, nilimwona kasimama mlangoni anataka kuingia mlangoni kwa yule dada.
Umemaliza?
Nishamaliza kweli tena.
Una uhakika na unavyoongea maneno?
Ndiyo.
Au unataka tu kunigombanisha na mume wangu humu ndani?
Amna, sina nia hiyo, alafu nimekuambia tu ila hata usimwambie.
So nisimwambie. Wewe hayo maneno unavyoniambia unaona maneno mazuri hapa. Si hapa tunakaa na yani nakaa na mume wangu vizuri tunaelewana. Kwa hiyo usitaki kuniletea mambo ya kijinga kijinga.
Ndio hivyo kweli dada, haki ya Mungu.
Namwamini sana mume wangu.
Hivi hata mimi mwenyewe
Siwezi kuamini maneno yako kama kweli mume wangu anaweza kufanya vitu kama hivyo.
sawa dada, ila ukweli ndio huo, mimi ndo nakwambia.
Ukweli gani bwana wewe?
Ndio hivyo basi dada, naomba unisamehe.
Ukweli gani huo? So ukweli wala ni nitajua tu kama ni ukweli au nini nitajua.
Ah, oh, yeah. Yatapita matatizo yatakwisha. Yeah. Huku mtani kusaliti wa mapenzi na ndo umejaa, vipo vingi vya kushea, so mapenzi ila wao wanashea, mwisho siku waroganana kwa mganga waendeana, na vipo vya kushea, so mapenzi. Binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa, dhulma miksa vipigo, nani atanitetea? Ni dhulma miksa vipigo.